Lugha nyingine, damu ni uthibitisho ya kwamba uhai umetoka.
Sawa sawa.
Damu ni uthibitisho ya kwamba mauti imeingia.
Ndio.
Kwa hiyo tunapotumia damu ya Yesu imemwagika, hatumaanishi kama tunavyoona maji, isipokuwa damu ya Yesu ni uthibitisho ya kwamba mtu amekufa.
Mm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, damu ya Yesu tunaweza kusema kwamba ni mauti ya Yesu.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio maana ya damu ya Yesu, mauti yake. Unaona, kwa sababu damu ni uthibitisho wa nje wa kitu kilichokufa.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo unakuta tu ni lugha za picha. Kwa hiyo tunapozungumza damu ya Yesu, maana yake tunaongelea mauti ya Yesu au kifo cha Yesu.
Sawa sawa mchungaji. Nashukuru sana. Tuendelee na mada yetu. Je, damu ya Yesu ina uhai? Damu ya Yesu.
Ina uhai kwa sababu ukiangalia
Ndio. Mhm.
ndio maana leo pia nilikuwa nimepanga kumweleza mtazamaji aweze kutambua kabisa ya kwamba kwa nini Mungu aliamua kutumia damu ilete ukombozi kwa wanadamu na sio maji na sio dhahabu na sio almasi, vitu ambavyo tunaona ni vitu vya thamani, na sio mchanga.
Mhm. Ndio. Mm.
Unaona, aliamua kutumia damu kwa nini?
Ndio. Mm.
Sasa narudi kwenye swali lako. Ni kweli damu ya Yesu ina uhai, kwa sababu ukiangalia damu ni kiwakilishi cha uhai. Kwa mfano, nataka nikusomee mstari mmoja katika kitabu cha Mwanzo.
Ndio. Ndio.
Nataka mtazamaji aweze kusikiliza. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9, naomba nisome kidogo.
Ndio. Ndio.
Damu ni kiwakilishi cha uhai.
Sawa sawa.
Ndio maana kama ni kiwakilishi cha uhai, na maana hata damu ya Yesu ina uhai. Na ndio maana damu imetumika kama ishara ya ukombozi badala ya dhahabu, badala ya almasi, badala ya maji.
Ndio. Sawa. Amen. Amina.
Kwa sababu damu ni ishara ya uhai, ni kielelezo cha uhai. Nakosa lugha nzuri, lakini kwa Kiingereza tungesema kwamba it is the symbol of life.
Mhm. Amen.
Sasa ni kuonyeshe sehemu fulani baada ya gharika, uone ni kitu gani ambacho Musa aliandika.
Mhm. Ndio.
Mwanzo sura ya 9, nikijibu swali lako.
Sawa sawa.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6 nitasoma. Biblia inasema hivi: atakaye mwaga damu ya mwanadamu.
Mhm.
Baada ya gharika hapo ulimwengu umeanza kuumbwa upya, gharika imeisha, kwa sababu ndio muktadha wa huu mstari naosoma.
Mhm. Ndio. Ndio.
Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, kwa maana mwanadamu ni mfano wa Mungu aliyemfanya mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba damu ni ishara, ni simbo ya uhai.
Mm.
Kwa hiyo kama ni simbo au ishara ya uhai, ndio maana Mungu alichagua kuitumia kufanya ukombozi kwa mwanadamu.
Ndio. Amen.
Na ilianza kutumika damu ya wanyama hata kabla damu ya Yesu haijaja, kwa sababu damu ya wanyama ndio iliyotangulia, alafu ikaja damu ya Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo damu ya Yesu ina uhai. Nadhani nimejibu hilo swali.
Amina. Niulize tena swali hapo hapo.
Ndio.
Je, damu ya wanyama na damu ya Yesu ipi inaweza kusafisha? Inayosafisha dhambi za wanadamu?
Okay, jibu liko rahisi.
Ehe. Ehe.
Ni kwamba ukiangalia tunayo maagano mawili.
Ndio.
Tuna agano la kale na tuna agano jipya.
Na Agano Jipya. Ndio.
Katika lile agano la kale au agano la kwanza, ukiangalia utaratibu ambao Mungu aliutumia kusafisha dhambi ulikuwa ni utaratibu wa kwa njia ya damu ya wanyama na ndege.
Ndio.
Unaona, nikupe mfano. Kwa mtu ambaye ni tajiri, aliyesifika kwamba ni tajiri katika hiyo jamii ya Israeli, na matajiri wakati ule ni mtu ambaye anamiliki visima vya maji jangwani, ni mtu ambaye anamiliki punda, ngamia, ni mtu mwenye mashamba ya mizabibu na tini.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Unaona, tajiri.
Eh. Mm.
Iwapo ametenda dhambi, ilitakiwa apeleke ng'ombe dume kwa kuhani, na damu yake inamwagwa ya yule dume bull.
Mm. Sawa sawa. Ndio.
Unaona, na akipeleka kwa kuhani, kuhani anaungama dhambi za yule tajiri kwa yule ng'ombe dume.
Eh. Mm.
Na ndio maana Wakatoliki ni wazuri sana.
Mm.
Utakuta wanatumia kabisa ile mifumo kabisa ile ya kikuhani. Ndio maana unaweza kukuta wanalegeza sauti, Mungu amekusamea. Si unaonaga Wakatoliki wanafuata kabisa ule utaratibu kabisa ule wa agano la kale.
Ndio.
Sasa ukienda kule kwa kuhani anaungama zile dhambi zako.
Mm.
Mfano kwa upande wa tajiri anaenda na ng'ombe dume, alafu inawekwa mikono juu yake na zile dhambi zinaungamwa.
Mm.
Kama amezini basi zinaungamwa juu ya yule sadaka yake ya dhabihu.
Ndio.
Baadaye anakuambia, baadaye kuhani anachanti anasema Mungu Amekusamehe dhambi zako, na wanasema amen. Unaona, ikija ni mtu wa klasi ya kati, middle class, ilitakiwa apeleke mtoto wa kondoo, lamb, sio sheep, lamb.
Sawa sawa.
Ndio maana Yesu anaitwa Lamb of God. Unaona, sio sheep of God.
Lamb
Unaona, Lamb of God, mtoto wa kondoo. Hiyo ni watu wa daraja la kati. Dhambi zake zinaungamwa, anapata ondoleo la dhambi. Na mtu wa chini, maskini, anapeleka mtoto mwana njiwa, pigeon au dove.
Ndio. Sawa.
Unaona, dhambi zinaungamwa, anapata ondoleo la dhambi. Sasa ilikuwa inafanyika hivyo kwa kutumia damu ya wanyama na ndege.
Ndio.
Lakini Biblia inasema ya kwamba hiyo damu haikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi za watu nyakati zile. Ndio maana ilibidi Yesu afe tena ili ya kwamba damu yake sasa ndio iweze kuondoa dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo damu ya Yesu, kumbuka, ilirudi tena huko nyuma kukava wale waliotumia sadaka za wanyama, wale waliotii ule utaratibu wa kwanza kutumia sadaka za wanyama.
Ndio.
Ina maana dhambi zao zilikuja kukamilishwa ndani ya kifo cha nani? Cha Yesu.
Cha Yesu.
Ndio maana ukiangalia katika Waebrania sura ya 12 ile mstari wa mwisho anasema kwamba alikuwa akisubiriwa Masihi ambaye sadaka yake ingeweza kuleta ukombozi hata kwa wale waliotumia nyama na ndege, damu ya ndege na wanyama katika Agano la Kale. Kwa hiyo damu ya Yesu ina thamani kubwa kuliko damu ya ndege, kuliko damu ya wanyama, kwa sababu ikisafisha inasafisha moja kwa moja, lakini ya ndege na wanyama haikuweza kukava dhambi yote ya mwanadamu.
Sawa. Amina. Amina, amina.
Na ndio maana hapa nikusomee kidogo Petro wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8.
Ndio. Ndio.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Uniruhusu nisome hii halafu uendelee.
Haina shida mchungaji.
Niende pale Petro wa kwanza ili mtazamaji aweze kufaidi, kwa sababu hapa ni mambo mazuri, tuko jikoni tunapika kwa ajili ya watazamaji.
Amina. Yes. Amina.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, nitasoma mpaka wa 22 ili uone thamani yake.
Ndio.
Petro anasema akiwa anaandikia wale Wakristo waliotawanyika katika Asia ya Kati, anasema hivi: nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, mstari wa 9, kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yani Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba damu ya Yesu ni ya thamani sana kuliko vitu vya thamani kama dhahabu, fedha na vitu vingine ambavyo binadamu angefikiria kwamba vingetumiwa na Mungu kuleta ukombozi kwa dhambi za mwanadamu.
Amina. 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 Amina, amina. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen.
Kuna swali lingine hapa. Zipi ni faida za damu ya Yesu kwa maisha yetu sisi wanadamu? Zipi faida za damu ya Yesu katika maisha yetu?
Okay, faida zipo. Naweza nikasema ya kwamba kwanza damu ya Yesu kuna sehemu mbili. Kuna watu ambao wameokoka na kuna watu ambao hawajaokoka. Unanielewa mpaka hapo?
Ndio.
Wewe mwenyewe hapa umeingia kwenye wokovu.
Ndio.
Wewe mwenyewe hapa umetoka kwenye ufalme wa giza ukaingia katika ufalme wa mwana.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu ya hiyo damu. Kwa hiyo nakupa faida.
Amina.
Damu ya Yesu inatusaidia kuleta upatanisho kati ya mwenye dhambi na Mungu. Na uangalie kwa nini hiyo ndio faida, inaleta upatanisho, atonement kati ya binadamu na Mungu. Ndio faida yake ya kwanza. Na nataka tuelewane vizuri.
Ndio.
Nisizungumze tu faida bila kwanza kuangalia background ya hiyo faida inakuja kujaje.
Sawa sawa.
Tunaelewa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, baada ya dhambi kuingia, Adam na Eva wakatenda dhambi kwa udanganyifu wa shetani, wakamwasi Mungu.
Ndio. Ndio.
Walipomwasi Mungu, Biblia inasema ya kwamba ile dhambi walioifanya Adam na Eva haikuishia kwa wao tu, lakini hiyo dhambi ilifuata vizazi vyao.
Ndio.
Kwa ina maana dhambi ya Adam na Eva ndiyo dhambi yangu na wewe, ilifuata vizazi vyote.
Ndio.
Sasa baada ya kufuata vizazi vyote, kwa maana ya kwamba kila aliyetoka katika viuno vya Adam alizaliwa akiwa ni mwenye dhambi.
Ndio.
Ndio maana Zaburi ya 51 utaona Mfalme Daudi anasema kwamba ole wangu mimi maskini, kwa sababu mimba yangu ilitungwa katika uovu. Na ndio maana kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa na ile dhambi ya Adamu
Ndio. Ya,
na Hawa. Hebu ngoja nikusomee tu kidogo pale Zaburi ya 51.
Sawa.
Ngoja nikusome kwa sababu umeuliza faida ya damu ya Yesu.
Ndiyo.
Nimesema kwamba faida yake ni kutupatanisha. Na siwezi nikaenda kwa shortcut, natakiwa nifafanue upatanisho ukoje, alafu ndio tuende sehemu nyingine.
Ndiyo. Sawa sawa.
Hebu tuende sasa kitabu cha Zaburi, uone kidogo Zaburi 51. Nitasoma kama ilivyoandikwa Zaburi 51. Biblia inasema ya kwamba, nitaanzia ule mstari wa kwanza. E Mungu ni rehemu, sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Huyu ni Daudi, Mfalme Daudi.
Amina.
Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana mimi nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Ndiyo.
Tazama mimi niliumbwa, na kuja sasa kwenye pointi yenyewe. Tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, kama mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa maana ya kwamba hii dhambi ya Adam na Eva tunazaliwa nayo. Hata mtoto akizaliwa anazaliwa nayo. Na ndio maana imekuwepo hata mdahalo ya kwamba mtoto mdogo akifa kabla hajamwamini Bwana Yesu anaenda wapi? Imekuwa ni swali kubwa sana. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza ya kwamba mtoto, wengine wanasema kwamba watoto wadogo ni malaika. Hapana, kila mtu anazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake akiwa na dhambi ya Adam na Eva. Ndio maana hapa Daudi anasema nilitungwa mimba katika tumbo la mama yangu nikiwa hatiani. Kwa lugha nyingine nimezaliwa nikiwa na ile dhambi ya Adam na Eva.
Ndiyo.
Kwa hiyo kila mtu anazaliwa akiwa ametengwa na nani? Na Mungu. Unaona? Sasa ndio maana vizazi vyote vya Adam, kuanzia Adam na mke wake na vizazi vyake vyote, unaona, hata kabla ya kuja Yesu, wote tumezaliwa hatiani, wote tumezaliwa katika dhambi, na wote tumezaliwa tukiwa tumetengwa na nani? Na Mungu. Mungu ametupa kisogo.
Ndiyo.
Unaona? Sasa tunakuja kwenye hiyo faida. Baada ya kuwa tumetengwa, Mungu akaona njia sasa ya kuturejesha kwenye mahusiano, kwenye fellowship na yeye. Ilitakiwa sasa mtu afe au damu ife, kwa sababu Mungu alikuwa amekasirika.
Ndiyo.
Mungu alikuwa na ghadhabu. Ile ghadhabu yake ambayo ilisababisha tutengwe na yeye ilihitaji sadaka. Sasa sadaka yenyewe ndio Yesu mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba ulipofika ule wakati, unaona, Yesu Kristo alizaliwa Bethlehem, ambaye sasa ndio amefanyika kuwa sadaka ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu.
Ndiyo.
Maana hakuna sadaka ambayo ingeweza kutupatanisha zaidi ya Yesu.
Amina.
Kwa sababu ukiangalia katika Biblia utagundua kabisa ya kwamba wale wote waliozaliwa kwa Adamu, wote walikuwa damu yao ni chafu.
Amina, amina. Ndiyo.
Yes, damu yao iko contaminated. Wote wanazaliwa wakiwa na dhambi. Na ndio maana ukiangalia Yesu Kristo aliweza kubeba dhambi zetu kwa sababu ye mimba yake haikuwa ni mimba kama za kwetu.
Ndiyo.
Angezaliwa kama mimba za kwetu, asingekuwa na uwezo wa kubeba dhambi zetu pale msalabani.
Na yeye angezaliwa maana yake na yeye angezaliwa na ile dhambi ya asili.
Lakini mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Akazaliwa kwa mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu ili akwepe ile dhambi ya Adamu na Eva na awe na uwezo wa kubeba dhambi za dunia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo faida mojawapo ya damu ya Yesu ni kwamba imetupatanisha.
Amina.
Nje ya damu ya Yesu hakuna upatanisho.
Amina. Unaweza ukatuelezea zaidi faida nyingine yani za damu ya Yesu? Hiyo ni moja tu patanisho, na nyingine pia mtazamaji anatamani kuzifahamu zaidi na zaidi. Kuna upatanisho.
Okay, kwa sababu nimeshazungumza kwamba tunapozungumza damu ya Yesu hatumaanishi damu kama kimiminika.
Ndiyo.
Liquid, hatumaanishi damu kama kimiminika, hatumaanishi damu kama maji. Lugha inayotumika damu ya Yesu ni kuonyesha mauti ya Yesu. Kwa maana nimezungumza toka pale mwanzo ya kwamba kumwagika kwa damu ni uthibitisho wa kwamba kitu kimekufa.
Ndiyo.
Kumwagika kwa damu ni uthibitisho wa kwamba kitu kimekufa. Na hii lugha ya kumwagika kwa damu inatoka kwenye Agano la Kale, pale ambapo wanyama walikuwa wanachinjwa kwa ajili ya ondoleo la.
Ndiyo. La dhambi.
Kwa hiyo mnyama akichinjwa na damu ikamwagika, ina maana sasa tunaeleza mauti ya mnyama. Kwa hiyo sasa tukirudi, na napenda hiyo ieleweke. Watu wengi wamekuwa wakitumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu bila kuelewa maana yake nini. Damu ya Yesu kwa lugha nyingine ni mauti ya Yesu. Unaona? Sasa mauti ya Yesu tena faida yake nyingine ya pili, naweza nikasema ya kwamba iko wazi. Unaona? Kupitia mauti ya Yesu tunasema tumepatanishwa. Kupitia mauti ya Yesu tumefanywa wana.
Amina.
Tulikuwa ni wenye dhambi, lakini baada ya kupatanishwa tumefanyika kuwa watoto wa nani? Ndio maana ukiangalia Yohana 1:12 anasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo. Amina.
Waliompokea nani? Yule Yesu Kristo ambaye alibeba mauti ya dhambi zetu. Kwa hiyo tumefanyika kuwa watoto wa Faida ya tatu, kupitia hiyo damu ambayo imeleta upatanisho, Tukiomba kwa Mungu anasikiliza.
Wa Mungu. Amen.
Unajua sisi watoto wa Mungu milango iko wazi. Tunapohitaji kuzungumza na Mungu hatuhitaji appointment kama unavyoenda kwa Rais Samia au kwa mkuu wa mkoa. Unaona, hatuhitaji appointment. Unaweza kuongea na Mungu mahali popote pale, chooni, bafuni, unaona, barabarani, unaona, hatuhitaji appointment kwa sababu mbingu zimefunguka, sisi ni wanaye.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba sisi ambao tumeokoka tuna access kwa Mungu kuliko watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo ndio faida nyingine, we can talk to God.
Amina. Yes.
Tunaweza tukaongea na Mungu.
Amen.
Tushobora kufumora na Katonda. Labda nizungumze kwa Kihaya, tushobora kufumora na Katonda. Yes. Kwa hiyo unaweza kuona hizo ndio faida.
Amen.
Lakini pia kupitia mauti yake au damu ya Yesu tunapata uzima wa milele.
Eh. Amen.
Ukiangalia Yohana 3:16 Biblia inasema kwamba wote waliompokea huyu ambaye aliingia kwenye ile mauti wamepewa uzima wa milele.
Aliwapa uwezo. Uzima wa milele.
Tuna uzima wa milele. Si hapo tu, kuna makao tutaenda kuishi pamoja naye kwa sababu tumepatanishwa na yeye.
Amina.
Akasema kwamba pale nilipo nanyi mweze.
Amina.
Sasa unaweza ukaona Ukristo ni kitu cha ajabu sana. Huwezi ukalinganisha kabisa na dini zingine.
Amina.
Yaani kitu cha ajabu sana.
Amina. Amina.
Ni fumbo ambalo lina maana kubwa kwa ajili ya kila mtu aliyeokoka.
Amina. Amina, amina.
Amina.
Tunashukuru sana Baba.
Amina.
Niulize tena swali lingine.
Ndio.
Kazi ya damu ya Yesu ni ipi? Kazi ya damu ya Yesu
Unajua ukisema kazi ya damu ya Yesu na faida, naona kama kitu kile kile.
zinafanana. Sawa sawa.
Ya, naona tutarudi kule kule.
Tutarudi tena kule kule. Sawa sawa. Je, unafikiri kwamba kanisa la leo au waumini wamepata mafundisho yani ya kutosha kuelewa uwezo ulio ndani ya damu ya Yesu? Yaani kuna mafundisho ya kutosha ule uelewa, yani mtu kabisa akajua damu ya Yesu, jinsi ya kutumia damu ya Yesu katika maombi. Unajua pia unaweza ukatumia kwenye maombi ukataja damu ya Yesu na vitu vikatendeka. Je, kweli tuna mafundisho yani yale kabisa?
Mimi nadhani kwa uchunguzi wangu, lakini ni maoni yangu.
Ndio.
Unaona, sihitaji kuhukumu watu wengine, lakini kwa umri huu toka nimekuwa kwenye huduma ninaona kuna vitimbwi ambavyo vinafanyika katika rena ya Kikristo, unaona, ambavyo vinatokana na kukosa ufahamu, ambavyo vinasababisha na uchanga wa kiroho.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, unaweza kukuta mtu yuko chumbani anasema kwamba namwagia damu ya Yesu.
Ndio.
Unaona? Angalia vitu kama hivyo. Ndio maana nasema kwamba ni vizuri tuelewe damu ya Yesu maana yake nini kabla hatujajua jinsi ya kuitumia. Unaona? Nisikilize vizuri. Alafu swali lako ni very tricky. Nisikilize vizuri sana. Unakuta mtu yuko chumbani anasema kwamba nakumwagia kwa damu ya Yesu. Unaona? Namwagia ubao kwa damu ya Yesu. Ili shamba nalimwagia damu ya Yesu. Unaona? Napaka hii milango kwa damu ya Yesu. Namwagia hii damu baba mdogo ni mchawi kwa damu ya Yesu. Unaona? Na hao wachawi na wafukuza kwa damu ya Yesu. Majini na namwagia kwa damu ya Yesu. Nimewahi kuona vitu kama hivyo.
Ndio.
Mwingine anasema nabadili maji. Nataka kwanza tuelewane, tupate kwanza kinachoendelea katika ulimwengu wa Kristo, alafu ndio nijibu swali lako ya kwamba je, watu wanaelewa damu ya Yesu maana yake ni nini?
Ndio.
Haya, unakuta mwingine anachukua bakuli, unaona, anasema kwamba nalibadili bakuli haya maji yawe damu ya Yesu sahi. Unaona? Anayabadili alafu anayatumia kwa ajili ya kutakasa duka, kwa ajili ya kutakasa mashamba, kwamba mimi nimeamini haya maji sio maji tena, ile ni damu ya Yesu. Unaona vitu kama hivyo tunaviona, unaona. Lakini swali ni je, maana ya damu ya Yesu ni nini? Na tunaitumiaje damu ya Yesu? Usipoelewa maana ya kitu, itakuwa ni vigumu kukitumia katika hali ya usahihi. Unless umeelewa maana yake vizuri, ndio utajua jinsi ya kukitumia vizuri. Sasa narudi tena. Tunapozungumza damu ya Yesu, tunaongelea mauti ya Yesu. Tunaeleza kifo chake kwa lugha nyingine. Unaona? Sasa tunapozungumza kifo chake, unaona? Tunakuja sasa kwenye pointi yako, unaona, ya kwamba watu wanaielewa. Nadhani tungeelewa ya kwamba damu ya Yesu maana yake ni kifo chake. Unanielewa mpaka hapo? Kwa lugha nyingine, mimi ambaye sasa naomba kwa kutumia damu ya Yesu, hata nisingesema kwamba namwaga damu ya Yesu au nabadilia haya maji kuwa damu ya Yesu. Labda mimi ningeomba hata bila kusema namwaga damu ya Yesu, kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba moyoni kwamba damu imenipatanisha. Unaona, jambo la kwanza, damu imenifanya kuwa mtoto wake, na ndio mpaka hapa. Damu hii imenipatia uzima wa milele.
Ndio.
Damu hii inanipa matumaini baada ya kufa nitamuona Bwana. Unanielewa mpaka kupitia mauti yake nimeunganishwa.
Ndio.
Sasa ninapotambua hivyo ya kwamba kupitia mauti yake nimefanyika kuwa mwana. Kupitia mauti yake naweza nikaomba Mungu akanisikiliza. Kupitia mwana, kupitia mauti yake nina access ya kwenda mbinguni. Ninapotambua hayo, sasa naingia kwenye maombi. Ninapoomba hata sihitaji kusema kwamba namwaga damu ya Yesu. Damu, yani mauti yake imeshanifanya kuwa mtoto.
Mauti yake imenifanya mimi kukubalika kwa Mungu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuanza kuomba, unaona? Ni kuomba hata bila kusema nanyunyizia, kwa sababu damu ya Yesu huwezi kujinyunyizia, sio kimiminika. Isipokuwa tunaangalia hiyo damu imesababisha nini katika maisha yangu. Imeniunganisha na Mungu, imenifanya kuwa mwana. Ninapojua hizo ndio faida, sasa nasimamia hizo. Mimi ni mwana. Najua nikiomba Bwana atanisikiliza kwa sababu ya mauti yake. Mimi naweza nikasikilizwa na Mungu kwa sababu mimi ni mtoto wake. Unaona? Kwa hiyo unapoelewa faida, unavyoelewa mauti ya Yesu imeleta faida gani kwa Mkristo, sasa tunasimama katika hizo faida. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Unajua najaribu kueleza ili msikilizaji na mtazamaji aelewe, lakini wakati mwingine nagota, lakini kwa sehemu hiyo kama nimeeleweka ni sawa, kama sijaeleweka labda unaweza ukaniuliza nika clarify zaidi.
Unaweza pia ndugu mtazamaji ukatuma message kuuliza swali lako kwa namba zinazopita hapo kwenye skrini. Mchungaji, nikuulize, kwa hiyo tunaposema ninafunika nyumba yangu kwa damu ya Yesu, ninafunika kiti changu cha ofisi kwa damu ya Yesu, ile inakuwa haiko sawa?
Mimi nadhani huo ni uchanga wa kiroho, kwa sababu hakuna damu ya Yesu kama kimiminika. Sijui kama nimeelewa.
Yaani kwa ulimwengu wa roho, yani tunasema kwa ulimwengu wa roho, yani
Kama kimiminika. Yes, hata kama ni ulimwengu wa roho, lakini sisi hapa tunachokiangalia unaposema kwamba namwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu iko wapi? Unayoimwaga iko wapi? Inachotwa mahali alafu inaanza kumwagwa? Pale hatuangalii damu, isipokuwa tunaangalia matokeo ya damu. Hatuangalii pale damu, isipokuwa tunaangalia matokeo ya damu. Hiyo damu baada ya kumwagika imeleta nini kwangu? Unaona? Imeleta nini kwangu? Kila ambacho kimeletwa na damu ndio tunachotakiwa kukisimamia. Sio ile damu, ile kilicholetwa na damu, kilicholetwa na mauti yake.
Ndio. Na damu
Sasa kitu gani kilicholetwa na mauti yake? Mimi ni mwana wa Mungu, kwa hiyo naweza nikaomba kwa ujasiri na maombi yangu yakasikilizwa. Kilicholetwa na damu ni nini? Nimepatanishwa na Mungu. Mimi hukumu ya dhambi haiko tena juu yangu. Unaona? Kilicholetwa na damu ni nini? Natumaini baada ya kufa nitaenda mbinguni. Kwa hiyo mimi nadhani cha msingi pale ni kuangalia kilichosababishwa na damu, si damu, isipokuwa kilichosababishwa na damu ndio ambacho tunatakiwa tusimame nacho. Sasa badala ya watu kusimama na kilichosababishwa na damu, wao wanasimama na damu. Damu ilimwagika tu kama inavyoweza ikamwagika ya mtu yoyote yule. Na damu ni uthibitisho kwamba Yesu alikufa hasa ili sisi tuweze kufanya nini? Kupatanishwa. Kwa hiyo tuangalie matokeo ya damu badala ya kuangalia damu. Tuangalie matokeo ya kwamba damu imeleta nini katika imani ya Mkristo.
ya damu. Sawa sawa.
Na damu imetupa mamlaka. Sio ndio mpaka hapo. Yaani damu imetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, kwa sababu baada ya kupatanishwa tukaitwa watoto wa Mungu, tumepewa mamlaka dhidi ya shetani.
Manyoka.
Kwa hiyo unaweza kuangalia kuna damu na matokeo ya damu. So hatuangalii damu. Tukiangalia damu basi tutaingia kwenye mafundisho ya uongo. Watu wataanza kwenda mpaka Yerusalemu kutafuta ile damu ya Yesu na kuinyunyizia ndani ya nyumba. Watu wataenda kutafuta msalaba wake na kuumomonyoa ili waweze kuweka ndani ya nyumba, waweze kuwalinda. Msalaba wa Yesu huwezi kufanya chochote. Na ile damu ambayo nadhani iliyomwagika pale msalabani haina maana ya kwamba tuichukue tulete kwenye nyumba yetu tuanze kuinyunyizia. Ila tunaangalia kitu kilichosababishwa na damu ya Yesu.
Sawa sawa.
Damu ya Yesu imetupa mamlaka dhidi ya shetani, maana tumeunganishwa na nani? Na Mungu. Sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Tusimamie kilichosababishwa na damu, sio damu.
Sawa.
Damu ile ni kama damu ya mtu yoyote, ila ya kwake ina thamani sana kwa sababu imeleta upatanisho, imetupa mamlaka, imetufanya kuwa watoto wa nani?
Wa Mungu.
Sasa hizo ndio access za damu. Mimi nadhani badala ya damu tuangalie matokeo ya nini?
Ya damu ya Yesu.
Ya damu.
Amen.
Ama sivyo sasa tutaingia kwenye mafundisho mengine ya kwanza kutafuta misalaba, ya kwanza kutafuta maji ya mto Jordan na kuyaweka ndani ya nyumba kwamba Yesu alibatiziwa hapa, ngoja nichukue ya maji yataua wadudu wanaovamia mifugo yangu. Unaona? Sasa tutaingia kwenye mafundisho ambayo sio sahihi.
Ni kweli kabisa. Asante sana baba. Swali lingine, je, kuna umuhimu wa kushiriki ile meza ya Bwana ambao watu tunashiriki? Sio tunakunywa damu ya Yesu pia. Na yani kuna umuhimu wa kushiriki?
Yes, kuna umuhimu wa kushiriki kwa sababu zifuatazo.
Ndio. Ndio.
Kwanza ukiangalia katika meza ya Bwana ina vitu vikubwa viwili.
Ndio.
Kuna divai au mvinyo na kuna mkate.
Ndio. Ndio.
Vitu hivi ambavyo ni muhimu sana kwenye meza ya Bwana.
Viwili. Ndio.
Sasa hivi vitu viwili inatakiwa tuangalie maana yake. Yesu mwenyewe alishasema maana yake ni nini.
Ndio.
Akasema ya kwamba kila mnapomega mkate mkumbuke jinsi nilivyopata mateso juu ya mwili wangu.
Ndio.
Unanielewa mpaka? Kila mnapomega mkate,
Ndio.
mkumbuke yale mateso yaliyonipata juu ya mwili wangu kwa ajili yenu.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona? Kila mnywapo mvinyo au divai, mkumbuke ile damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yenu. Kwa hiyo sasa kila tunaposhiriki meza ya Bwana, padri au mchungaji au askofu akamega ule mkate, sisi natupa kumbukumbu ya jinsi mwili wa Yesu ulivyoteswa. Ndio maana ya kumega mkate, mwili wake uliteswa.
Ndio.
Unaona? Na tunaposhiriki kikombe tunakumbuka ile damu aliyoimwaga msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba meza ya Bwana ni muhimu kwa sababu inaendelea kutupa kumbukumbu ya kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yetu.
Ndio.
Yeah.
Pia niulize swali moja nani baba. Kuna watu nilishasikia kwamba nilikuwa naumwa nikashiriki meza ya Bwana nikapata uponyaji. Je, huwa kinatokea kitu kama hicho? Muujiza unaweza ukatokea unapotumia ile meza ya Bwana, unaposhiriki meza ya Bwana pale kanisani?
Kusema ukweli, kimaandiko, mimi naongea kimaandiko, hakuna sehemu yoyote katika Biblia ambayo inatuambia ya kwamba ukishiriki meza ya Bwana utapona magonjwa. Haiko. Kama iko saa hii, naomba mtazamaji yoyote ambaye ananiangalia saa anipatie mstari. Sijawahi kuona sehemu yoyote ambayo inaonyesha kwamba meza ya Bwana inaleta uponyaji wa magonjwa kama kansa, kama kisukari, kama kifafa, kama sickle cell au malaria au UTI, kwamba ukishiriki meza ya Bwana inaleta uponyaji kwenye UTI, inaleta uponyaji kwenye malaria. Sijawahi kuona, na sio kusudi. Mimi ninachojua kimaandiko ni kwamba meza ya Bwana imewekwa pale kama kumbukumbu ya kuonyesha kile ambacho kilifanyika, ambacho Yesu alikifanya kwa ajili yetu, na kila tunaposhiriki ni kuonyesha kabisa ya kwamba tuko kwenye ushirika pamoja na yeye.
Ndio.
Na ndio maana watu tunaambia watu wajikague kwanza kabla hujashiriki meza ya Bwana, kuonyesha kwamba tuko kwenye ushirika pamoja naye. Kwa hiyo nikasema kwamba meza ya Bwana ni sakramenti ambayo inaonyesha kwamba tuna ushirika na yeye na tunaendelea kwenye ushirika na yeye, mbali na kutukumbusha yale aliyoyafanya kwa ajili yetu. Na sakramenti ya ubatizo ni sakramenti ambayo inatuingiza katika Ukristo kutoka kwenye giza, ufalme wa shetani, na kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio maana ya sakramenti ya ubatizo ni kuthibitisha kwamba huyu sasa ameingia katika ufalme wa Mungu, huyu sasa amekuwa sehemu ya kanisa. Kwa hiyo tuna sakramenti kubwa mbili, ya ubatizo pamoja na ya meza ya Bwana. Lakini ukiangalia hii ya meza ya Bwana hakuna sehemu ambayo inaonyesha kwamba kusudi lake ukishiriki meza ya Bwana malaria inapona, UTI inapona. Kama hii inatokea, kwa kweli sijui hapo, siwezi nikaeleza chochote, lakini tukienda kimaandiko hakuna kitu kama hicho ambacho kinaelezwa kwenye Biblia kwamba kuna uponyaji wa UTI au malaria ukishiriki meza ya Bwana.
Sawa, mimi nafahamu kwamba tunaposhiriki tunafanya ile kumbukumbu la kifo cha Bwana Yesu. Lakini pia Mungu anaweza akatumia hicho, yani kufanya kazi kwa kupitia ile damu ili watu wazidi kumwamini. Pia inawezekana.
Sasa unajua kitu ambacho hakijaandikwa kwenye Biblia. Unajua hapa kuna vitu viwili hapa sasa, nani mtangazaji mwenzangu. Hapa kuna vitu viwili. Unachokizungumza wewe unaongea kwa maneno lakini hakina uthibitisho kwenye Biblia.
Kwenye Biblia.
Sasa hayo ni maneno yako. Ungekuwa unaongea hayo yakiwa na uthibitisho kwenye Biblia ningekubaliana na wewe. Sasa kuwaza kuzuiliwi.
Sawa sawa.
Sasa na wewe ndivyo unavyowaza. Mimi siwezi kupingamana na wewe, lakini mimi naongea kimaandiko, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kama kinatokea mimi sijui inatokeaje.
Sawa sawa.
Ila mimi naeleza kimaandiko, hakuna kitu kama hicho.
Sawa sawa baba.
Kama inatokea ni sawa, lakini kimaandiko hakuna. Sasa na mimi siwezi nikaongea nje ya nini? Ya maandiko.
Sawa baba. Kuna swali lingine hapa, tuambie nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Umeongea kidogo tu lakini tunataka kuna vitu vingi zaidi. Mimi nafikiri kuna vitu vingi zaidi damu ya Yesu inaweza ikafanya, yani nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu, ili watu wajue kwamba watu wanaotutazama kwa sasa hivi wajue kwamba kuna kitu fulani damu ya Yesu inaweza kufanya hivi na hivi na hivi, ile nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu.
Lakini nimezieleza upande wa faida.
Bado ulieleza kidogo, tunahitaji tena zaidi.
Mi bado naona mi bado
Kama kuna uponyaji, inaleta ulinzi, kuna vitu vingi utufafanulie zaidi.
lakini mi bado naona narudi kule kule, unajua kwenye faida na hii nitarudi kule kule, lakini bado mimi narudia kusema ya kwamba tunapozungumza juu ya damu ya Yesu, narudia tena, Nataka tuondoe mawazo, tusianze kuiangalia damu kama maji ambayo yanachotwa sehemu fulani na kuletwa kwenye nyumba. Tusiangalie damu ya Yesu kama maji ambayo yanachotwa kutoka sehemu fulani na kupelekwa sehemu nyingine. Hapana. Nimezungumza hivi, damu ya Yesu tuangalie matokeo yake.
Ndio.
Yaani baada ya Yesu kufa, maana kumwaga damu maana yake ni kufa. Baada ya Yesu kufa ni nini kimetokea? Ndio kitu ambacho nimekieleza.
Ndio.
Nikasema kwamba baada ya Yesu kufa, na tunaelewa kwamba kifo chake kimetupatanisha na Mungu. Na nimezungumza toka mwanzo ya kwamba baada ya dhambi kuingia kupitia kwa Adam na Eva, nimezungumza kwamba hiyo dhambi iliendelea kwenye vizazi vya Adam na Eva mpaka Yesu alipokuja kuzaliwa. Kwa hiyo kuanzia Adam kuja mpaka Yesu anakuja kuzaliwa, vizazi hivi vyote viliishi ndani ya dhambi.
Ndio.
Viliishi ndani ya dhambi na viliishi chini ya ghadhabu ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amekasirika.
Sawa.
Kama nilivyozungumza kwamba ghadhabu ya Mungu iko namna hii. Unakuta mfano mtoto labda alikuwa anacheza mpira akagonga kioo ambacho amekinunua labda shilingi 500,000. Sasa ukamuonya akavunja cha pili, ukamuonya. Unaona huwa kuna ghadhabu fulani ambayo inakuja kwa sababu ya dhambi iliyotendeka. Unaona?
Ndiyo.
Sasa tunaelewa kabisa kwamba Mungu alighadhabika.
Ndiyo.
Ilikuwepo ghadhabu ya Mungu juu ya wanadamu wote baada ya kuwa dhambi hiyo imetendwa na Adam na Eva. Kwa hiyo Mungu aliendelea kuwa na ghadhabu kubwa juu ya hii dunia. Sasa ile ghadhabu isingeweza kuondoka bila mtu kufa, isingeweza kuondoka bila damu kumwagika. Ni sawa na mtoto unapomchapa ukamlamba fimbo, ndio unasikia hasira imefanya nini? Imetoka. Sasa kwa sababu Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwenye haki, na haki maana yake ni unyofu. Mungu ni mtakatifu, lazima ilibidi ajilipizie kisasi kwa zile dhambi ambazo walikuwa wametenda baba zetu, ambazo ziliendelea kutembea vizazi hadi vizazi. Na hiyo ghadhabu hakuna ambaye angeweza kuiondoa zaidi ya Yesu Kristo. Na ndio maana nimesema kwamba hii ghadhabu isingeweza kuondolewa na Abraham. Hii ghadhabu isingeweza kuondolewa na Isaka au Yakobo au Abel au Mfalme Daudi, wale wote ambao tunaona kabisa kwamba, au Noa, ambao wote walitumiwa na Mungu nyakati zile, zilihitaji Kristo pekee yake. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa, tunaona ile ghadhabu ya Mungu ikafanya nini? Ikatoweka na ushirika ukarudi kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo baada ya ushirika kurudi kati ya Mungu na wanadamu, ndio nimeeleza sasa, si ushirika umerudi. Sasa baada ya ushirika kurudi, ndio nimekwambia kwamba sasa tunaitwa watoto wa Mungu. Nikakueleza Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Haya, nikakueleza faida ya pili kwamba tunapata uzima wa milele. Faida ya tatu, hatuhukumiwi tena kwa ajili ya dhambi. Faida ya nne, baada ya kufa tunaingia katika uzima wa milele. Nikaeleza kwamba tukiomba Mungu anasikiliza, mbingu zimefunguka kwa ajili yetu.
Ndio.
Hizo zote ni faida.
Sawa sawa.
Sidhani kama naweza nikaongea zaidi ya jinsi ambavyo nilikuwa nimeongea pale awali.
Sawa. Sasa kuna ndugu mtazamaji ambaye labda hajamwamini Yesu, haamini katika faida za damu ya Yesu. Unaweza kumwambiaje leo ndugu anayetutazama hapo ambaye hajamwamini Yesu, aamini katika damu ya Yesu kwamba inaweza kumsafisha, inaweza kuondoa dhambi zake, inaweza kumpatanisha na Mungu? Unaweza kumwambia kitu gani leo?
Okay, naweza nikamwambia ya kwamba mtazamaji wangu ya kwamba uhalisia ni kwamba hata kama dunia itakataa, kuna watu ambao wanakataa uhalisia huu ya kwamba dhambi iliingia humu duniani kupitia Adam na Eva kama inavyozungumza Mwanzo sura ya 3. Kuna watu ambao wanakataa kwa sababu tuna dini za aina mbalimbali hapa duniani. Tuna Buddha, tuna Hindu, tuna Islam, tuna Taoism, tuna Confucianism, tuna Shinto, tuna Bahai nyingi, tuna wapagani. Sasa kuna watu ambao waamini ya kwamba dhambi iliingia kupitia kwa Adam na Eva kama inavyozungumzwa katika Mwanzo sura ya 3. Lakini uhalisia ndio huo ya kwamba dhambi iliingia duniani kupitia Adam na Eva.
Ndio.
Na hiyo dhambi, tukubali kitu cha pili tena, hiyo dhambi haikuishia tu kwa baba zetu Adam na Eva. Hiyo dhambi nimesema ya kwamba inatembea katika vizazi vyote vya Adam na Hawa. Dhambi zinatembea.
Ndio.
Zinatembea.
Ndio.
Sasa hizo dhambi zinapotembea, nataka uelewe kabisa ya kwamba zinatoka kizazi kimoja kwenda kingine, kwa maana ya kwamba tokea Adamu na Eva dhambi hiyo imekuwa ikitembea vizazi hadi vizazi. Tunagundua kabisa ya kwamba baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, wakazaa watoto. Wale watoto waliozaliwa wawili, Kaini na Abeli. Tunaona Kaini anamuua Abeli, lakini Mungu akamwacha Kaini akamchukua Abeli. Kaini akamua Abeli. Baada ya Kaini kumua Abeli, Mungu akampatia Adam na Eva mtoto mwingine anaitwa Seti. Hiyo ni Mwanzo sura ya 4.
Ndio.
Baada ya kumpatia mtoto Seti, tunaona kabisa kwamba naye Seti akazaa watoto wengine, Shem, Ham na Yafet. Shem, Ham na Yafet. Tunaona ikaingia gharika. Ndani yao Shem, Ham na Yafet walikuwa ni watoto wa Nuhu. Mungu akachukua tena Shem. Aya, ndani ya Shem tunakuja sasa Mwanzo sura ya 10. Shem naye akazaa sasa hawa Waasia, Shem akazaa Waasia, Ham akazaa Waafrika na Yafet akazaa Wazungu. Na ndio maana sasa hivi tuna Waafrika, Waasia na Wazungu. Sasa dunia ikaanza kuumbika upya.
Ndio.
Kwa kipindi chochote tunaona kabisa ya kwamba Shem akazaa Waasia, Yafet akazaa Wazungu, ukiangalia hiyo Mwanzo sura ya 10, na Ham akazaa Waafrika. Kwa sababu ukiangalia watoto wa Kiafrika ni Puti ambaye ndio Libya pamoja na Kushi ambaye ndio Ethiopia na Sudani.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia watoto wa Yafet mmoja wapo sasa ni Javani ambaye ndio Ugiriki. Sasa tunaona kabisa kwamba dunia ikaendelea ikajaa. Sasa hicho kizazi chote kilikuwa ni kizazi ambacho kina dhambi. Sasa baadaye sasa katika uzao wa Shem ambaye alizaa wa Asia ndio tunamuona Abraham sasa anatokezea Mwanzo sura ya 12. Abraham sasa anazaa Isaka, Isaka anamzaa Yakobo, Yakobo anazaa watoto 12 wa taifa la Israeli. Ndani ya watoto 12 anatokea Yuda. Ndani ya Yuda anatokea Yusufu, Yusufu anamzaa Bikira, anamzaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ambaye amekuja kuokoa ulimwengu huu. Kwa hiyo naweza nikazungumza ya kwamba tokea vizazi vyote toka dunia ilipoumbwa, vizazi vyote vimekuwa dhambini.
Ndio.
Na hakuna ambaye anaweza akakwepa hiyo dhambi ya Adam na Eva. Sasa hiyo dhambi ya Adam na Eva, nataka nimwambie sasa msikilizaji, tunapoongelea juu ya damu ya Yesu ya kwamba bila Yesu hakuna atakayeiona mbingu. Sasa ukiangalia vizazi vyote vimekaa katika dhambi kuanzia Adam mpaka kuja kwa Yesu. Sasa hivi vizazi vyote tunavyoviona vimekaa katika hiyo dhambi, ilibidi Mungu sasa atafute mpango wa kumrudisha mwanadamu katika mahusiano yake.
Ndio.
Sasa ule mpango ilitakiwa iwepo sadaka ya upatanisho, na sadaka ya upatanisho ilikuwa ni Yesu peke yake, kama nilivyozungumza kwamba Yesu alifaa kuwa sadaka ya upatanisho kwa sababu gani? Yeye hakuzaliwa kwa mbegu ya Adam na Eva, kwa sababu angezaliwa kwa mbegu ya Adam na Eva, naye angezaliwa akiwa ni mwenye dhambi, na mwenye dhambi aweza kabeba dhambi ya mwenzake.
Angekuwa na dhambi.
Kwa hiyo maana akabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukiangalia Mathayo sura ya 2.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa alipobebwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maana yake akuzaliwa na kiini tete cha asili ya dhambi ya Adam na Eva. Na huyo ndiye akawa ndio sadaka inayofaa kwa ajili ya kupatanisha Mungu na wanadamu. Na ndio maana tunamuona Yesu Kristo sasa anakufa, unaona, anateswa, unaona, ili kupitia mauti yake ghadhabu ya Mungu iondolewe juu ya wanadamu.
Ndio. Ndio.
Maana Mungu alihitaji kwanza adhabu ifanyike, na adhabu ikishafanyika ndipo sasa hasira ya Mungu ifanye nini? Itoke. Sasa hiyo adhabu yote, hiyo ghadhabu yote ilimwagwa juu ya Yesu. Na ndio maana tunaona siku ya Ijumaa Yesu akiwa pale msalabani anasema kwamba Eloi, Eloi lama sabakithani, Mungu wangu, Mungu wangu mbona umeniacha? Eloi, Eloi, akiita Mungu Eloi, Eloi, maana yake Elohimu, Elohim, lama, kwa nini? Sava, umeniacha. Ani, mimi, umeniacha mimi. Elohim, Elohim, lama sabakithani, mbona umeniacha? Ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu yake, ili ya kwamba ile hasira ambayo ingekuja kwa sisi ambao tulikuwa tumetoka kwenye uzao wa Adam na Eva, tusingeweza kubeba hiyo ghadhabu ya Mungu, kwa sababu pia tusingeweza kuifia hiyo dhambi, kwa sababu damu yetu ni chafu.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ghadhabu yote ikamuishia siku ya Ijumaa. Akakata roho na akasema imekwisha. Hili ni jambo liko wazi. Aliposema imekwisha, tunaona mbingu na nchi zikatiwa giza, ikatokea tetemeko, unaona? Ikawa ndio mwisho, akamaliza kutoa sadaka ambayo Mungu alihitaji. Kwa hiyo kuanzia pale Yesu akahesabiwa kuwa ni mtu mwenye haki, the righteous person. Mungu akamhesabia ndio mwenye haki.
Kuliko manabii wote duniani, kuliko mitume wote duniani. Mungu akapendezwa naye, akapendezwa na hiyo sadaka aliyoitoa ambayo iliondoa ghadhabu ya Mungu juu ya wanadamu. Na kuanzia pale Mungu akasema kwamba kila atakayemwamini huyu ambaye amefanyika kuwa sadaka kwa ajili ya dunia, ambaye amesababisha mimi ghadhabu yangu juu ya dunia iondoke, ambaye amesababisha hasira yangu mimi juu ya dunia iondoke, kila atakayemwamini huyu ambaye nimemhesabia haki kwa tendo alilolifanya la kubali kufa, basi na yeye atahesabiwa haki.
Amina.
Na ndio maana Yesu anajigamba, mimi ndiyo njia, kweli na uzima.
Amina.
Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi.
Amina.
Na ndio maana Yohana anasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata kamtoa mwanae wa pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yes.
Kwa nini Yesu anatapa?
Amina.
Anasema kwamba I am the way, the truth and the life.
Yes. And the life.
No one who comes to the Father except through me. Kuna watu ambao wanasema kwamba Mungu ni mmoja, njia za kwenda mbinguni mbalimbali. Hakuna mbalimbali. Angalia lile neno alilolitumia, I am the way, the truth and the life.
The truth.
Unajua sisi tuliosoma Kizungu, unajua si wahaya tumesoma sana Kizungu. Sasa ukiangalia neno the, hiyo ni article kuonyesha kwamba ni tofauti na a way, as the way.
Yes.
Unaona? As a truth, the truth. Kwa maana unapotumia they, kwa maana kwamba hakuna kitu kingine tena zaidi ya hicho.
Ni moja tu.
Yeye ndiyo njia moja tu. Unaona? Kwa hiyo nataka kumwambia mtazamaji ya kwamba Yesu Kristo ndiyo njia pekee ya kwenda kwa Mungu, na nakupa sababu ni kwa nini amekuwa ameinuliwa juu ya mitume wengine, ameinuliwa juu ya manabii wote. Ni kwa sababu yeye alifanyika kuwa sadaka ya kuondoa ghadhabu ya Mungu juu ya wanadamu.
Amina.
Yeye ndiye aliyefanyika kuwa sadaka ya kuondoa hasira ya Mungu juu ya wanadamu.
Amina.
Yeye ndiye aliyefanyika sadaka ya kutupatanisha Mungu na wanadamu.
Amina.
Hakuna damu ambayo ingemwagwa nje ya Yesu. Abrahamu asingeweza kumwaga damu, damu yake ni chafu, maana yeye anatoka kwa Adamu.
Amina.
Noa asingeweza, damu yake ni chafu.
Ndio.
Abel asingeweza, damu yake ni chafu. Shem, Ham na Yafeti wasingeweza. Ni Yesu peke yake, kwa sababu yeye alibebwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ina maana yeye hakuzaliwa na asili ya dhambi ya Adam na Eva, na ndio maana alifaa kuwa sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi za dunia.
Amina. Amina.
Na ndio maana anajitapa ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi.
Amina. Amina, amina.
Kwa hiyo sasa ningependa kuwashauri watu wa dini zote ya kwamba Yesu ndiye aliyefanyika kuwa sadaka ya upatanisho. Na nataka nikusomee mstari mmoja ikiwezekana uone alifanyika kuwa sadaka ya upatanisho.
Amina. Amina.
Nataka tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Tusome kidogo ili nithibitishe angalau hata hili moja. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2. Biblia inasema ya kwamba naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Naye ndiyo kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Amina.
Amekuwa kipatanisho kwa dhambi za sisi watu ambao tumeokoka, lakini pia kwa dhambi za dunia.
Amina.
Yeye ndio atonement sacrifice kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo sasa ndio maana nikasema kwamba hakuna njia yote ile. Unaweza kusema kwamba nitapitia njia hii, nitapitia njia hii. Huo ni uongo. Njia ni Yesu peke yake, kwa sababu ndiyo sadaka ambayo inampendeza Mungu, na ndiyo sadaka ambayo kupitia kwa hiyo sadaka wote tutamuona Mungu. Kwa hiyo ndio maana Yesu anajitapa kila sehemu ya kwamba nje ya mimi hakuna atakayemuona Baba. Kwa hiyo nakushauri wewe ambaye hujaokoka, ujue kabisa ya kwamba asili ya dhambi ipo, kwa sababu kuna watu ambao wanakataa ya kwamba binadamu hakuzaliwa na dhambi.
Amina.
Sasa na mimi nakuuliza, kama binadamu hakuzaliwa na dhambi, nakuuliza kama binadamu hakuzaliwa na dhambi, nikuulize, mtoto mdogo anapozaliwa, mtoto mdogo anapozaliwa, nani anayemfundisha kupiga bakuli la uji? Nani anayemfundisha kuuma titi la mama yake anapoona labda muda wa kunyonyeshwa umepitiliza? Angalia, ni mtoto mdogo, ana asili ya dhambi. Na kwa sababu yeye ni mtoto mdogo, dhambi yake haijidhihirishi kama mtu mzima, lakini kadri anavyozidi kukua, dhambi ya mtoto inazidi kujidhihirisha zaidi kama inavyokuwa mtu mzima.
Amina.
Na ndio maana nasema kwamba huu ndio ukweli. Mnaosema ya kwamba kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe ni uongo. Kila mtu amezaliwa akiwa na dhambi, huo ndio ukweli.
Amina.
Huu ukweli lazima ukubalike kwenye dini zote, hata mkiukataa kwa maandiko, katika uzoefu, katika experience, kila mtu anajua kabisa ya kwamba amezaliwa na dhambi. Na mfano mzuri ni mtoto mchanga.
Ndio.
Tunaona anapokuwa amezaliwa anavyouma titi la mama yake, anavyopiga bakuli la uji, unaona anavyokasirika na kunja uso. Sasa mtoto wa miezi miwili nani kamfundisha hasira ni nini? Mtoto wa mwezi mmoja nani kamfundisha kupiga bakuli au kukataa nyonyo? Sasa lazima tukubaliane kama nilivyosoma katika Zaburi ya 51 kwamba tulitungwa katika hatia kutoka kwenye matumbo ya mama zetu. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Na hii dhambi haiwezi kaondoka kwa mtu. Haiwezi kaondoka kwa mtu. Na hii dhambi ndio ambayo imetutenga na Mungu. Huo ndio ukweli. Haya ndio mafundisho ya ukweli ya Ukristo. Imetutenga na Mungu hiyo dhambi. Na hiyo dhambi haiwezi kaondoka kwa wewe kuingia chumbani na kuanza kutubu. Hiyo dhambi haiwezi kaondoka kwa kutenda matendo mema. Kuna ambao wanaamini ya kwamba ukitenda matendo mema unaenda mbinguni. Utatenda matendo mema kiasi gani? Leo hii utasema leo naacha sigara, baada ya dakika mbili unarudi. Leo hii naacha pombe, mpaka unaapa kwa kutumia kinjiti juu ya kichwa kwamba naacha pombe kuanzia leo. Baada ya dakika mbili hamu ya pombe inarudi. Unasema kuanzia leo naacha uzinzi, naacha uzinzi. Baada ya dakika mbili narudi kwenye uzinzi. Kuanzia unasema kwamba naacha hasira, baada ya dakika mbili narudi kwenye hasira. Nani wa kutenda mema katika hii dunia? Hakuna awezaye kutenda mema ya kuweza kuiondoa ile dhambi ya asili. Na hakuna ambaye anaweza kaingia chumbani akatubu kibinafsi ya kwamba Baba, naondoa ile dhambi ya asili ya Adam na Eva, na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa kwa jina la Yesu. Haiwezekani. Hiyo dhambi ya asili ambayo imo ndani yako inayosababisha uibe, inayosababisha uzini, inayosababisha udhulumu, inayosababisha utoe rushwa, inayosababisha ufisadi. Unapewa pesa na serikali kwenda kununua meli, umepewa shilingi bilioni 2, unaficha bilioni 1, unaenda kula na familia yako. Unaenda unanunua meli ya bilioni 1, inadumbukia kwenye maji, watu wanakufa. Huo ni ufisadi. Uwezi ukamaliza hizo dhambi mpaka uende kwa Bwana.
Amen.
Wewe unakuta ni daktari, uko ndani ya hospitali, anakuja mama, unajua ni mjamzito na unajua kabisa anaweza kujifungua kwa njia ya kawaida, unamdanganya kwamba bwana huwezi kujifungua kwa njia ya kawaida. Na maskini kwa sababu yeye hajui daktari atakubali. Unaanza kumwambia kwamba hii inatakiwa operation. Kumbe angejifungua katika hali ya kawaida usingepata hiyo fedha, lakini unamdanganya hii inahitaji operation. Na mama wa watu kwa sababu hajui, unamwambia leta milioni 3, unampasua tumbo kwa uongo. Na tunao Wakristo ndani ya makanisa wanaofanya mambo kama hayo. Unatanua, unakata tumbo, huyu mtu anachinjwa, unapata hiyo milioni 3. Kesho unachinja mwingine milioni 3, kesho unachinja, kesho kutwa unanunua Range Rover. Wale ambao tukikuona tunaona umebarikiwa, kumbe ni damu za watu. Ndio maana nasema kwamba wezi, njia ni moja tu. Hata ungelikuwa tajiri, una kila kitu. Na kueleza kabisa una kila kitu. Na kuuliza swali, hata ukiwa tajiri unaweza ukavaa nguo za ndani kiasi gani? Labda nitumie, unaweza ukavaa panti 20. Mimi hapa nimevaa panti moja. Unaweza ukavaa panti 20. Ukiwa tajiri unavaa makoti 60. Ukiwa tajiri unakula ugali debe. Ukiwa tajiri unakunywa maji jagi 2. Na kuambia hivi, mahitaji yako na ya maskini are the same. Kwa hiyo maana nasema ya kwamba lazima tuamini kabisa ya kwamba njia ya kutusaidia kuingia katika haki, njia ya kutusaidia kuingia katika ufalme wa Mungu ni kumwamini Yesu Kristo. Na Pasaka inaingia sasa, ndiye aliyefanyika kuwa sadaka kwa ajili ya dunia.
Amina. Amina. Amina.
Bila Yesu hakuna mwenye uwezo wa kutenda matendo mazuri, yeye mwenyewe binafsi ya kumfanya kubalike na Mungu.
Amina.
Hakuna mwenye matendo mazuri, utayatoa wapi wakati una asili ya dhambi?
Amina.
You have the sinful nature.
Yes.
Huwezi ukatenda matendo mema. Utatenda mawili, kesho la tatu litakushinda. Utatenda manne, kesho la nne litakushinda. Hakuna aweze kutenda matendo mema. Paulo anazungumza katika Warumi 7 kwamba nachokihitaji kukitenda sikitendi. Nikitaka kutenda kilicho chema nageukia kibaya. Nikitaka kutenda kilicho kizuri natenda kilicho kibaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuna sinful nature, tuna asili ya dhambi ndani yetu ambayo Daudi anasema kila mtu amezaliwa nayo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, nataka nikuambie bila kujali wewe ni dini gani, najua kila mtu amelemewa na dhambi kwa namna moja au nyingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasema hivi, njia ni moja, Yesu Kristo aliyefanyika kuwa sadaka ya upatanisho kati ya Mungu na wanadamu.
Amen. Amina.
Ukimwamini huyo Yesu, ile haki aliyopewa utavishwa na wewe.
Amina. Amina.
Ndio maana Biblia inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na hao ndio waliaminio jina lake, ambao hawakuzaliwa si kwa nyama na damu, bali kwa Mungu.
Aliwapa uwezo kwa na Mungu. Amina. Amina. Amina.
Hey, nadhani hebu kaa chonjo. Ukristo si kitu cha kawaida. Si kitu cha kawaida.
Amina.
Na ndio maana wanasema kwamba Ukristo sio mfumo. Christianity is not a system. Ukristo ni habari za mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Na ndio maana tunaposema kwamba Ukristo uko ndani ya orodha za dini, wanajiuliza.
Amina.
Ukiangalia religion, Maana yake ni nini? Ni watu ambao wanamtafuta Mungu kabla hawajatafutwa. Wanamtafuta Mungu kabla hawajatafutwa. Lakini sisi tunamtafuta Mungu baada ya kutafutwa. Mungu huwezi kumwabudu kama hujaokolewa kwanza. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wamwabuduye yeye watamwabudu katika roho na kweli.
Amina.
Mungu hawezi kuabudiwa na wapagani. Mungu anatuokoa kwanza, akishatuokoa kwanza ndio tunakuwa na power, ability ya kumwabudu yeye.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Ukristo sio dini.
Amina.
Sio dini kama unavyodhania. Ukristo ni mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa sababu tulitafutwa kwanza, tukapewa, tukaokolewa, tukapewa uzima wa milele, tukafanywa kuwa watoto wa Mungu, na ndio maana tunakuwa na power ya kumwabudu.
Amina. Yes.
Unaona? Lakini kama hujatafutwa, huwezi kumwabudu Mungu. Utamwabuduje wakati uko dhambini? Utamwabuduje wakati uko kwenye dhambi ya Adam na Eva? Huwezi kumwabudu Mungu mpaka utafutwe kwanza.
Amen.
Sasa watu wanapojikusanya kumtafuta Mungu kabla hawajatafutwa, hiyo ndio dini. Sisi sio dini. Ndio maana nataka nikwambie unayenitazama saa hii ya kwamba njia ni moja tu, muamini Yesu aliyefanyika kuwa sadaka ya upatanisho, kama tulivyosoma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2.
Amina. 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 Amina.
Na Mungu atakubariki, na nakuombea neema hiyo tunapoendelea kuisubiri Pasaka siku ya Ijumaa na kuangalia habari za kufa kwake.
Amina. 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 Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen.
Naam, ndugu mtazamaji, naamini umejifunza jambo jipya siku ya leo. Tunapoelekea mwisho kabisa kipindi chetu, naamini Mungu amekuhudumia kupitia maneno ambayo Mungu amemtumia mtumishi wake. Ninatamani ndugu yangu unayenitazama, mkubali Yesu kwa kupitia damu yake upatane na Mungu. Tunapoenda kusherehekea Pasaka hii, isiwe kama Pasaka ya kawaida ambayo umezoea kusherehekea. Fungua moyo wako, mwambie Mungu nakuhitaji kwa upya. Damu ya Yesu, ninamwamini Yesu sasa. Ninaomba damu ya Yesu ifanye kazi ndani yangu. Naamini Mungu atakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Sasa mchungaji, tunaelekea karibu kabisa mwisho wa kipindi chetu. Naomba ufanye maombi kwa ajili ya ndugu mtazamaji ili tumalize hichi kipindi, ili Mungu ambaye mbegu ambayo ameweka ndani yake kupitia neno lake lifanye kazi ndani yake. Yaani isidondoke chini. Mungu aonekane ndani ya maisha yake, abadilishe maisha yake, awe kiumbe kipya, muamini Bwana Yesu. Ninaomba tu maombi kwa kifupi tu kama dakika 4 hivi ili tumalize kipindi chetu.
Asante.
Amina.
Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, tazama tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ambavyo tunaviona kwa macho na vile ambavyo hatuwezi tukaviona kwa macho. Wewe ni Mungu mtakatifu, ndani yako hakuna dhambi. Ni Mungu uliyekamilika, usiyekuwa na upungufu hata kidogo. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, hauna mwanzo wala mwisho, haukuumbwa wala hukuzaliwa.
Amen. Amen.
Umekuwepo kabla ya vitu vyote kuwepo na utaendelea kuwepo baada ya vitu vyote kutoweka.
Amen.
Wewe ni Alfa, wewe ni Omega.
Amen.
Tazama, wewe ni Mungu ambaye umeenea kila mahali. Uwepo wako Bwana umejaza mbingu na dunia. Uwepo wako Bwana uko duniani, uwepo wako Bwana uko chini ya dunia, uwepo wako Bwana uko juu ya dunia. Hakuna sehemu ambapo uwepo wako Bwana unaweza ukawa na mipaka ya muda au umbali.
Amen.
Wewe umeenea kila mahali. Tazama, wewe ni Mungu ambaye haubadiliki. Wewe ni Mungu ambaye haubadiliki. Jinsi ulivyokuwa ndivyo ulivyo na ndivyo utakavyokuwa.
Amen.
Haubadiliki hata kidogo. Hauzeeki, haukui, haufi. Wewe ni Mungu unayedumu milele. Tazama, wewe ni Bwana ambaye uko mbali kabisa na sisi. Neno lako linasema katika Isaya sura ya 55 ya kwamba mawazo yako na ya mwanadamu yamelinganishwa kama mbingu na ardhi vilivyo. Tazama wewe Mungu ambaye uko mbali sana, ile dimension uliko wewe Mungu wa mbinguni hakuna awezaye kuifikia. Lakini tazama wewe ni Mungu ambaye uko karibu na sisi zaidi kupitia Emmanuel, kwa maana Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Tazama wewe ni Baba wa milele, umekuwepo, upo na utaendelea kuwepo na unadumu milele.
Amen. Amen. Amen.
Tazama wewe ni Mungu uliyejaa huruma, uliyejaa rehema. Tazama wewe ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa falme, ni Mungu wa miungu, haulinganishwi wala ufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu ambaye uko juu ya yote, ni mtawala, ni Mungu mwenye enzi, ni Mungu ambaye una mamlaka juu ya malaika, una mamlaka juu ya wanadamu, una mamlaka juu ya wafalme, una mamlaka juu ya dunia hii. Maana dunia hii haijiendeshi yenyewe, ina mwenyewe. Kama baskeli ina aliyeiunda, kama nyumba kuna aliyeijenga, kama jembe kuna aliyelitengeneza.
Amen.
Binadamu naye katoka wapi?
Amen.
Wewe ndio muumbaji wetu, e Bwana. Ni muumbaji wa dunia, ni mtawala wa dunia. Tazama, wewe ni Mungu ambaye kwako kuna jambo linalopungua.
Amen.
Baba, tazama na kushukuru. Napenda kusema asante kwa ajili ya kipindi chetu cha leo. Napenda kusema asante kwa jinsi ulivyoniwezesha kuyanena maneno yako ya uzima uliyokuwa umeyaweka ndani ya nafsi yangu.
Amen. Amen. Amen.
Nakushukuru pia hata kwa ajili ya dada yangu ambaye tumeshirikiana naye kwa hizi dakika kadha ambazo tumeweza kusimama mbele ya watazamaji wetu.
Amina. Amina.
Na kubariki mfalme amani, napenda kusema asante. Na zaidi ya yote Bwana, ninamuombea huyo mtazamaji anayetazama kipindi saa hii popote alipo, Mungu wa mbinguni, mpe neema ya wokovu.
Amina.
Kuna wengine Bwana, fahamu zao zimezibwa na dini, hawawezi wakajua ukweli kama huu ambao nimeunena siku ya leo.
Amina.
Baba, wafungue macho, wafungue akili, waweze kujua Yesu ni nani.
Amina.
Maana Yesu hajaeleweka vizuri katika hii dunia. Wengine wanamuita ni nabii tu, wengine wanamuita ni mtume tu, wengine wanamuita ni mtume kama mitume wengine, wengine wanasema kwamba aliumbwa kama viumbe vingine jinsi vilivyoumbwa. Wameshindwa kutambua uungu wake, wameshindwa kutambua divinity yake, wameshindwa kutambua nafasi ya Yesu katika ulimwengu huu. Watu wengi wameshindwa kutambua nafasi ya Yesu katika hii dunia. Yeye ni sadaka ya upatanisho. Watu wakijua hilo, hakuna atakayeangamia.
Amina.
Watu wa dini zingine wakitambua hilo, hakuna atakayeangamia. Kwa hiyo Baba, namuombea mtazamaji wakati huu, Mungu wa mbinguni mpe neema ya wokovu popote alipo, akamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Amina.
Uhimidiwe na ubarikiwe, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina, amina. Ninashukuru sana Baba kuwa na wewe pamoja katika kipindi hichi siku ya leo.
Asante. Asante.
Ninaamini umefanya kazi kubwa sana na watu wameguswa.
Amen. Amen.
Ninaomba kwa mara nyingine tena ujitambulishe jina lako vizuri na huduma unaotoka.
Amina.
Amina.
Asante. Mimi naitwa Askofu Edwin Rweyemamu Mihigo.
Jitambulishe.
Mimi ni mtu wa Bukoba. Basi unaona hiyo Rweyemamu. Nasimamia kanisa la International Revival Church Gallery Africa hapa Mwanza na kwingineko. Mungu akubariki na kutia nguvu. Na wapenda. Bye.
Naam, ndugu mtazamaji, tunashukuru Mungu tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu. Ninaamini tutaendelea kuwa pamoja katika vipindi vijavyo. Tutajifunza zaidi, tutamsifu Mungu na kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi. Ulikuwa pamoja na mimi mtangazaji wako Neema Ngasha. Ninakupenda sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana baba.
Asante sana. Na Mungu akubariki na wewe pia.
Amina, amina. Amina, amina. Asante.
Asante.
Amina.
Usikose